Karibu mdau wa Fresh TV Tanzania kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania. Leo tuko maeneo fulani ya Kagera na tumeweza kuja kupiga story na mzee Abdul. Sio tuna mengi ya kwenda kuzungumza naye, tuna vitu vingi ambavyo wewe mdau wa Fresh TV vitakufundisha pia kwenye hiki ambacho tunaenda kukifanya, kwa sababu ni muda mrefu sana toka nimemfuatilia, lakini leo tumepata appointment nzuri ya kuweza kuonana naye. Nikasema sio mbaya, kwa sababu kuna mengi tunataka tuyafahamu kutoka kwake na tuna mengi tunataka tuzungumze naye. Kwa hiyo ewe mdau wa Fresh TV, usisahau basi kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV. Mimi nikushauri tu, tuko hapa nyumbani kwake mzee Abdul na tutaenda kuzungumza naye mengi mengi mazuri ambayo nadhani yatakufundisha, atakuelimisha na pia yatakujenga kutoka kwake. Kwa hiyo tutoke moja kwa moja sasa twende tukazungumze naye mzee Abdul. Yes, kama nilivyoambia hapo awali wadau wa Fresh TV Tanzania kwamba leo nimemtembelea mzee Abdul na tuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza naye, na imani pia utafurahi kwa sababu muda mrefu kidogo sijawahi kuja kuzungumza naye. Kwa hiyo kwa leo na imani naye atakuwa na hamu kubwa sana kupiga story na mimi. Mzee Abdul, shikamoo mzee wangu.
Marhaba za kazi.
Safi, mzima?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu amenikuta salama, namshukuru Mungu mkubwa sana.
Kwanza za muda mrefu bwana, kwanza tumeachana muda kidogo.
Kwetu tuachana muda, tupo na maisha yetu kama ulivyokuta tunavyoendelea na maisha yetu, kikubwa punza Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, ama lingine zaidi hapo.
Mapambano yanaendelea lakini.
Ya mapambano yanaendelea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mzee Abdul bana, fainali za World Cup zinaendelea na tunaona kabisa mapokeo ya timu zetu za Afrika yamekuwa kidogo sio mabaya. Kwanza tuzungumzie ili kombe ambalo limefanyika pale Qatar. Kwa mzee Abduli toka ameanza kuliona mafunguzi wake na mwendelezo wa mechi mbalimbali, yeye analionaje ili kombe?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa muda huu kuja kufikia kuona World Cup. Kuna wengine wenzetu mpaka sasa hivi washatangulia kwenye haki na wengine wako mahospitali, kitu kama hichi inakuwa vigumu kuviona. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah rabbil alamin. Pili, nimefurahi sana kuna kwamba TBC vile vile wanatuonesha kwa wakati bila matatizo yoyote. Yeah. Mimi kusema kweli nimefurahi vile vile, imekuja wakati mzuri vile vile, na sisi ligi yetu bado inaendelea kwenye kimpira. Kwa vizuri, Qatar wamejiandaa vizuri, wametengeneza viwanja vizuri vinavutia, wamefanya mambo ya maana. Mtu mwingine upumbavu wa ujinga ujinga, hamna kuvaa mapensi, hamna kuvaa vitu ambavyo havieleweki, hamna kuingia na pombe. Kama utaingia tena vitu vya ajabu, mashine zipo za automatically, unaonesha kitu gani hakifai kuingia, kitu gani. Kusema kweli wamejiandaa kwenye nani zetu. Na mara nyingi napenda kuangalia kwa support nchi zetu za Kiafrika kama Ghana, wakiwepo pamoja na mimi kama Mwafrika mwenzangu. Mara nyingi napenda kupoteza muda kwenye World Cup. Kusema kweli nimefurahi sana kufika kwenye wakati huu. Nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Vile vile nasema kwamba hawa wachezaji wetu kama kuna timu za yani zilizosajili kwenye ligi yetu, nao kuna muda wakipumzika wakiona World Cup, basi kama wakiwa na boronga boronga huko kwetu, kwa sababu nao wanapewa hela nyingi, wanakula vizuri, afu kuja mtu unaangalia mpira unaenda uwanjani unatoka unafonya fonya tu. Kwa hiyo nao wanakuwa vile vile wanapata fundisho kwenye World Cup hiyo vile vile, wakitulia nao wakija uwanjani unaona aibu. Nadhani baada ya fundisho la kocha na World Cup itakuwa inawafundisha na kwa wanajisawazisha wenyewe. Mimi kusema kweli nimefurahi sana kwa World Cup kutokea kwa wakati ambao umekuja mwafaka, ligi yetu ikiwa inaendelea na wao wamekuja katika muda mwafaka, wachezaji wetu wakiwa wanaona kiundani wachezaji wetu na ambao tuliwachukua tuliwasajili kutoka nchi za nje, waelewe mpira unachezwa vipi. Ya.
Ila mzee Abduli bana, matamanio yetu na timu yetu ya taifa tunatamani kila siku tuweze kufika hata na kwenye hatua hii ya kuingia kwenye kombe la dunia. Kwako mzee Abduli, labda kwa mawazo yako au maoni yako pia, wewe unatamani nini kutoka kwetu siku kwenye timu yetu ya taifa?
Unajua timu kujiandaa. Kama Canada waliambiwa waliacha kuingia baada ya miaka kama kitu 30 hivi, wakaja wameingia tena hivi. Kama jana wamefungwa goli ambalo kipuzo mpira wamecheza wao, afu wamekuja wamefungwa wao. Kwa hiyo maandalizi, timu ni maandalizi. Timu zinatakiwa zitoke tangu kwa watoto. Timu hizi ziko pale, yani zinatakiwa bidii, afu na timu ambazo wataichukua ile timu waforce ile timu wawe wanaipa supporter kwa kitu ambacho wanakihitaji wale watu ambao pale, ili nao wafikirie kitu gani wanachokifanya. Wawe na malengo ya kitu gani sisi tunataka kukifanya na tumewekwa hapa kwa mazumuni na kitu gani. Utakuta mtu anawekwa pale, lakini utakuta vitu vingine labda mahitaji madogo madogo. Au utakuta wenyewe anawekwa labda vizuri, lakini utakuta mtu mwenyewe labda hana wazo la kucheza mpira.
Au hobi yake sio mpira, mwingine anakuwa na hobi ya kutaka kuimba. Sasa anakuwa na vitu vingine viwili kwa wakati mmoja. Mimi naomba tu kikubwa kifanyike maandalizi. Hata nyumba ukijenga lazima uanze msingi kwanza. Kwa hiyo waanzie watoto wa chini, afu umalize upandishe, fika kwenye linta utajua kuna faida gani, unaweka bati. Kama unaona nyumba inafaa kumalizia, unafanya finishing. Ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Kikubwa si kinachotuchanganya uandaaji timu kutokea. Takiwa tuanze chini kwenye mzizi kabisa, kama asilimia nyingi wenzetu wanavyofanya, kusema kweli. Tufanye kitu kama hicho.
Kwa hiyo Mzee Abduli, unamaanisha kwamba tuandae misingi mizuri ya academic za shuleni kuanzia huku mashuleni kutengeneza watoto kuweza kupenda mpira, ndio maana kutengeneza timu nzuri.
Unajua kama zamani kulikuwa na Shimiwi, Shimuta. Ilikuwa sina shangaa sasa hivi zimekufufuka. Na kweli kuna wachezaji wako wazuri sasa kutokana na familia zinawachanganya na wenyewe, labda mtu akuta hawezi kucheza mpira afu anarudi nyumbani hajakula chakula, hana yeye mwenyewe hajui hela atatoa wapi. Na kweli wanaupiga mpira kichizi, lakini na imani kama mtu anachukuliwa au kama wanakuja kwa Shimuta wakati watu wanachaguliwa afu wanakuja watapata wachezaji wazuri tena wadogo wapo wanajua mpira. Na ukimchukua ukimwambia kaa hapa, umekuja kwa nia hii moja, utakula, utavaa, utasomeshwa, au kama kuna mazingira aina yote utafanyiwa hapa pale akifanya. Lakini unakuta mtu aende mazoezini au duka atafute hela ya kula, akae tena pale na pilika pilika zilivyo, hataweza kuweka kile kichwa. Kwa sasa atakuwa pale na mawazo, hapa kitu gani cha haraka haraka mimi nitoke, niimbe nini? Au nikapige debe nini? Sasa kumbe haelewi pale atatokea wapi au Mwenyezi Mungu kampangia wapi. Lakini kama angekuwa anasema ambayo kuna anaiegemea juu hapa, kwa nikitoka tu hapa nakula, nikitoka hapa napata hata cha kuchanganya naye msimamizi, mimi naamini wangekuwa wengi, tungepata wachezaji wazuri tu. Tungepata wachezaji wazuri kwa sababu wenyewe wanajua kabisa na hapa kuna mategemeo fulani, nikifanya bidii na mimi nitapata supporter fulani na watu wangu fulani nao wananisimamia. Mimi na imani kama nazungumza tena ni maandalizi. Maandalizi ndio kila kitu ya. Hata kama unataka kufanya shughuli kwako bila maandalizi, utakuja utachekesha tu. Lakini ukifanya shughuli kwa maandalizi watu watakuja wataisifia. Yeah.
Lakini Mzee Abduli, tumekuwa na wachezaji wadogo ambao tuna uwezo wa kusema kwamba wanacheza nje. Tunaona Mbwana Samatta na wengine baadhi. Yaani hapa ndani kwetu wachezaji ambao tunaweza tukawazungumza ambao wanacheza nje ni wachache, na wengine wakienda wanarudi hapa wakiwa vipaji vimekufa kama kina Mrisho Ngassa. Unahisi kwa nini? Ni kuridhika kwa wachezaji wetu wa hapa Tanzania au miundombinu hatujawekewa mizuri ya wachezaji wetu?
Hapana, hiyo ile inakuja kutokea uzembe. Unajua mtu anaweza akatoka hapa akishachukuliwa na system, mtu akakutwa na system tofauti. Sasa akishafika Ulaya kule anaona sasa mimi nishafika sasa, baada ya kufanya afanye bidii ya kazi, anakuta na mazingira kule anataka kufanya tofauti na mazingira ambayo aliyoyafuata. Kwa hiyo anakuja kile kichwa anachokifuata kinamtoka katika kichwa chake, kinamtoka kwenye bidii yake, anakuwa anabaki benchi, mwisho wake wanamtoa kwa mkopo na faida yake anakuwa hapati, mwisho wake anarudi nyumbani bila faida aina yote. Kikubwa kujiridhisha kabla hujafanya kitu cha maana. Wanakuwa mara nyingi wanaridhika kabla. Kabla. Yaani fanya kazi afu baadaye ndio upate kuridhika. Tatizo ndio linakuwa hivyo. Wenzetu unajua kama wazungu wanavyofanya. Anajua kabisa mimi naenda sehemu fulani, naenda kufanya kazi kwa kitu fulani, hiki ndio kitakachonisaidia mimi kwenye familia yangu. Anakuwa na mambo ya kipuuzi kitu kama hicho. Kwa sababu anakuwa na ushamba na hapana wafika. Yeye ushamba wake anafanya pale, kilichonifuata ndo nitakifanya na kinipe faida, nikapate faida na familia yangu. Wenzetu ndio wanavyofanya hivyo. Sisi tutakuta mchezaji akitoka huko akifika kule anataka kufanya mengine tofauti ambacho na alichokipata. Sasa tena yale mazingira ya kule yanakuwa tofauti na aliyofuata, anakuwa na roast na kitu kama hicho ya.